Naam, karibu na hii ni MISHPLUS TV, na kama unatizama video zetu kwa mara ya kwanza basi bonyeza alama ya subscribe ili tuweze kukujuza vinavyoendelea katika michezo na burudani kiujumla. Haji Manara kahamia Jangwani kwa wananchi, na kiukweli baada ya Haji Manara kuwa na mikwaruzano na Barbara Gonzalez, afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Simba, ambayo ilipelekea mpaka Haji Manara kutokuwa na maelewano mazuri na bosi wake Mohamed Gulam Dewji almaarufu kama Mo Dewji, na kupelekea Haji Manara kutenguliwa katika nafasi yake aliyokuwa nayo kama msemaji wa Simba. Sasa bana, baada tu ya Haji Manara kutolewa katika nafasi yake Simba, Haji aliita mkutano na waandishi wa habari na alieleza sababu zilizopelekea yeye kutokuwa na maelewano mazuri na uongozi wa juu wa klabu ya Simba, lakini pia kumtolea uvivu Mo Dewji kwa kueleza baadhi ya mambo aliyokuwa akifanyiwa katika klabu ya Simba. Chuki za Mo Dewji alizokuwa nazo na mpinzani wake wa kibiashara Said Salum Bakhresa, mwanzilishi wa Bakhresa Group na Azam, na kusema kuwa kufanya kazi kwake na Azam ndo kumekuwa chanzo cha yeye asielewane na bosi wake kwa upande wa Simba. Baada ya hapo Haji Manara alielekea Dubai bana kwa mapumziko, na hivi karibuni amerejea nchini. Na kubwa kabisa baada ya kurejea ni kwamba official Haji Manara sasa amekuwa msemaji mkuu wa Young Africa wana Jangwani, wapinzani wakubwa sana wa klabu ya Simba ambapo ndipo alipotoka. Zifuatazo ni baadhi tu ya sababu ambazo zimemfanya Haji Sunday Manara kuhamia klabu ya Yanga. Sababu ya kwanza ni ukaribu wa Haji Manara na GSM. Jambo la kwanza bana, unaambiwa ni ukaribu alionao Haji Manara na GSM kama kampuni, lakini pia GSM mwenyewe, nikiwa na maana kuwa Gharib Said Mohamed. Ukaribu wao umekuwa ni sababu kubwa ya Yanga kumnyatia Haji Manara na kuwa rahisi kwa Haji Manara kukubali kufanya kazi na Yanga. Jambo la pili ni dili alilowekewa mezani na Yanga. Inavyosemekana, dili la pesa alilowekewa mezani na Yanga pia lilikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa Haji Manara na kuwafikiria Yanga mara mbili mbili. Jambo lingine ni historia ya Haji Manara na Yanga. Kwa historia jinsi ilivyo ni kwamba Haji Manara ana historia kubwa sana na Yanga kiupande wa familia yake. Kwa mfano, baba yake Manara alikuwa mchezaji wa klabu ya Yanga, hivyo amelelewa katika familia ambayo ilikuwa ina damu ya Yanga. Lakini pia Antonio Nugaz kwenye press conference ya kumkaribisha Haji Manara alisema kuwa mama yake na Haji Manara mwanzoni mwa mwaka huu alimwambia Nugaz kwamba anampenda mwanae na anatamani wafanye kazi pamoja. Sababu nyingine inayosemekana ni kutaka kulipiza kisasi kwa uongozi wa klabu ya Simba kwa yale yote waliomfanyia mpaka kuondoka Simba. Wote tunajua nguvu na ushawishi alionao Haji Manara, lakini pia jinsi Manara anavyofahamu kubrand kitu kama ilivyokuwa akiifanyia klabu ya Simba. Hivyo kwenda kufanya kazi na Yanga kwa namna moja au nyingine kutaishusha klabu ya Simba kwenye ile hadhi iliyokuwa nayo. Jambo la mwisho ni ukubwa wa klabu ya Yanga. Kiukweli ni jambo mojawapo ama ni sababu mojawapo iliyomfanya Manara kukubali kufanya kazi na Yanga, kwa sababu tunafahamu Yanga ni klabu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Hivyo kufanya kazi na Yanga kutamrudisha Haji Sunday Manara katika hadhi yake ile ile aliyokuwa nayo akiwa Simba. Hizo ni baadhi tu ya sababu ambazo zimemfanya Haji Sunday Manara kuhamia klabu ya Yanga. Hebu tuandikie katika maoni yako. Je, unadhani kipi hasa kilichomfanya Manara kuhamia Yanga? Usisahau kusubscribe, like na kucomment, na muda wote ulikuwa nami Paul Francis. Tukutane next time. Bye bye.